Kuanzia tarehe 29 tumejipanga sasa kwamba sasa hivi tunataka tutembelee mikoa yote ili tuyaongee au tutete na zile kamati za michezo za mikoa ambazo mwenyekiti wake ni rasi katika kila mkoa na katibu ni afisa michezo katika mkoa husika. Lakini vile vile katika ngazi ya wilaya ni DAS na katibu wake ni afisa michezo katika ngazi ya wilaya. Sasa Baraza la Michezo la Taifa tumejipanga kwamba kuanzia hiyo tarehe 29 tutaanza na mkoa wa Lindi, tutakuja Mtwara tarehe 31, lakini tutakuja Pwani tarehe 2. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunafuatilia utendaji kazi wa zile kamati za michezo za mikoa kwamba zinafanya majukumu yake kwa mujibu wa kanuni na sheria ya Baraza la Michezo la Taifa, au tunakwama wapi katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza michezo kutoka ngazi hizo mpaka kufikia taifa. Tujikumbushe majukumu yale ambayo yapo kwa mujibu wa sheria na kanuni za Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hiyo lengo letu ndio hilo. Kwa hiyo tutapita huko ili tuweze kwenda sambamba katika kuendeleza michezo, kwa sababu kamati zile zinatakiwa tuzijue kwamba katika mkoa, kila rasi katika mkoa wake kwamba ni vyama vingapi ambavyo viko hai, vyama vingapi ambavyo haviko hai, ni michezo mingapi ambayo inafanya majukumu yake kwa mujibu wa katiba zao na kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo la Taifa. Kwa hiyo hilo ndo tutakaloenda kulifuatilia ili tukumbushane basi ni wapi ambapo wamelega au wapi ambapo kipi ambacho hawakijui, basi tuweze kukumbushana na tuweze kwenda sambamba katika kuendeleza michezo nchini. Hilo ndio letu hasa tunaloenda kulifanya, lakini tutapita mikoa yote Tanzania nzima. Tunaenda kwa awamu. Lengo ni kukumbushana majukumu yetu, lakini na kukumbushana katika yale ambayo hatuyajui, tuweze kwenda sambamba katika kuendeleza michezo, kwa sababu kisheria wanatakiwa kufanya vikao kila robo ya mwaka, na ziko robo tatu, robo nne katika mwaka, lakini vile vile wanatakiwa kuleta taarifa ili tuweze kujua ni kipi kinachoendelea katika ngazi hizo kupitia sekta ya michezo.
Mpaka.